Leo nimefanya ziara ya kutembelea ujenzi wa madarasa manne wa shule ya sekondari ya Kimara. Hii ni shule mpya kabisa, haikuwepo. Shule hii tumeanza kujenga mwaka juzi 2016 mwishoni, lakini mwaka jana tukakamilisha madarasa manne na form 1 wapo waliokuja hapa takriban wanafunzi 100 kama na 20 waliochaguliwa kujiunga na shule hii. Ni mpya ndani ya manispaa ya Ubungo, haikuwepo tangia kata hii ianzishwe. Sasa jitihada ambazo nafanya mimi kama mkurugenzi wa manispaa ni kuweka miundombinu mizuri ya shule. Sasa hivi tunajenga madarasa haya manne mapya. Kwa hiyo yakikamilika haya yatakuwa jumla madarasa 8 ambayo yatosha kwa wanafunzi wote watakao kuwepo form 1 na form 2. Lakini bado tumeshatenga fedha. Leo hii nimesaini fedha ya kuja kwenye shule hii ya kuongeza madarasa mengine manne yatakayojengwa sehemu hiyo ya juu. Lengo tu ni kuweka miundombinu iwe mingi ya shule na wanafunzi wapate sehemu kubwa ya kusomea, wasibanane madarasani. Lakini pamoja na madarasa haya manane sasa yatakayojengwa jumla yatakuwa 12. Pia tumemaliza ujenzi wa choo kipya kabisa hicho hapo cha matundu, yako matundu kama 12 ambao watatumia wanafunzi 6 wa kike, 6 wanafunzi wa kiume. Hatua sasa inayofuata tunataka kuleta umeme kwenye shule hii pamoja na kuleta maji. Wiring tayari ushafanyika kwenye madarasa yote. Maji tumeshaleta, engineer ameshafanya estimate ya maji, lakini baada ya miezi miwili kisima kitaanza kuchimbwa hapa shuleni na wanafunzi watapata maji ya kutosha, umeme wa kutosha. Kwa tunapofikia mwaka 2020 tutakuwa tumeshakamilisha miundombinu yote ya shule hii na wanafunzi watasomea sehemu nzuri, walimu watapata ofisi nzuri na swala la elimu linatoka katika mazingira mazuri. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tu afya njema tukamilishe kile ambacho tunakipanga kwenye manispaa ya Ubungo. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Zainabu Mfugale, ni kaimu mkuu wa Kimara Sekondari, shule ambayo imeanza tarehe 8 mwezi wa kwanza 2018. Hapa mkurugenzi wetu wa manispaa alikuwa anakagua ujenzi wa madarasa manne. Madarasa haya yatatatua changamoto ya allocation ya wanafunzi kwa sababu tutawapanga wanafunzi kulingana na ile namba inayostahili ya kuwa wanafunzi 45 ambao mwalimu ataweza kuwafundisha kwa karibu zaidi na kuwafuatilia ili waweze kufanya mitihani yao vizuri zaidi.